Tayari kituo cha kwanza kwenye saa ya pili ni taarifa ya habari kutoka hapa ndani, lakini kituo cha pili ni matangazo ya Kiswahili kutoka Radio France International Nairobi pale nchini Kenya, na tumemalizana navyo hivyo vituo viwili na viwili vya saa ya kwanza, vinne tayari vimekatika. Kituo cha tano iki hapa tayari nacho ni dondoo za magazeti kama ambavyo umesikia kwenye kiashiria. Tunasikilizwa pale Makete. Anasema nawapata vizuri kwa njia ya online nikiwa Makete mjini. Yeye ni katibu wa NLC wilaya Makete, anaitwa Ojen Sanga.
Wow. Okay. Asante sana Ojen Sanga kutoka Makete.
Ehe.
Makete ina mjini eh?
Mbona uulize hivyo? Ndio kuna Makete mjini ndio.
Niliwahi kuuliza Tunduma ina mjini? Si unauliza tu jamani.
Tulishakubaliana. Yaani katika level ya utawala.
Kila eneo.
No.
Mm.
Kwenye level ya utawala Makete hamna mjini.
Mm. Aha.
Ila tukakubaliana kwamba kwenye level ya utawala Songwe nzima mjini ni Tunduma peke yake.
Eh. Aha.
Si ndio?
Ah, yes.
Lakini katika level ya maisha ya kawaida
Ya kawaida kila eneo lina mjini.
mjini pana mjini pake.
Ah.
Si ndio?
Sawa bana.
Asante sana ndugu yetu Ojen Sanga kutokea Makete mjini huko kwa kutusikiliza, na wengine wote pia ambao mnatusikiliza iwe kwa online, lakini pia kwa wale ambao mnatusikiliza kupitia masafa ya FM, wale ambao mnatutazama pia pale YouTube, asanteni sana sana. Bwana, tumefika kile kipengele
Hakika tumefika kwenye eneo lile ambalo tunasoma maandishi yaliyoandikwa na wanahabari wenzetu kwenye magazeti, lakini sisi sheria zinaturuhusu kusoma vichwa vya habari tu ili wewe kukupa hamasa ya kwenda kutafuta hilo gazeti ununue uweze kusoma undani wake.
tu kabisa, na tayari tuko nayo.
Ninalo gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lakini pia nitakusomea gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, alikadhalika gazeti la Mwananchi Tanzania naliona hapa, lakini pia gazeti la Uhuru, ukweli daima.
Taifa Tanzania, Uzalendo Kwanza niko nalo, lakini pia Nipashe Mwanga wa Jamii na Raia Mwema, Muungwana ni Kitendo.
Wow. Sawa, pasi na kupoteza wakati, leo ikiwa ni dakika, amini ikiwa ni tarehe kuna deki. Ikiwa ni tarehe ya 29.
Kwani sogeze mpaka dakika 19, sio mbali.
Tarehe 29 Jumatano, gazeti la Uhuru ndio naanza nalo, ukurasa wake wa mbele, habari kubwa gazeti linaandika Rais Samia ataja sifa za mawasiliano serikalini. Taarifa za serikali zinapaswa kutolewa kwa wakati, kwa lugha inayoeleweka na kwa takwimu zilizothibitishwa. Amesema hivyo Mheshimiwa Rais. Habari kwa hapo utasoma kwa uzuri zaidi. Lakini vijana 20 waingia mkenge mtandaoni.
Wamepigwa. Oh, sikia mkenge wa watu wamepigwa.
Make tayari kapigwa. Waambulia patupu baada ya kuahidiwa ajira. DC aingilia kati. Kurasa wa pili na watatu, amini ukurasa wa tatu tutasoma kwa uzuri zaidi habari hii.
Na kama wameambulia patupu na hamna ambacho kilitoka kwao, sio mbaya sana. Lakini kama walipenyeza kitu ili wapate hizo nafasi za ajira.
Hii ndio hatari. Na mara nyingi sasa huwa wana mpaka inafikia hivi, maana yake kuna kitu wanatanguliza ya.
Unajua lazima watangulize kitu. Hili ni tatizo kubwa sana. Yaani hatuwezi tukasema kwamba tunailaumu serikali, kwa sababu hata mataifa mengine pia ili swala la ukosefu wa ajira lipo.
Yep.
Na bahati mbaya sasa ni kwamba tutakachokuja kulaumu serikali ni kwamba imekuwaje inashindikana kudhibitiwa watu ambao wanatumia mwanya huu wa kukosekana kwa ajira kuwatapeli wananchi ambao kwanza ni hoe hai moja, tunakubaliana, mtu ambaye anatafuta kwa udi na uvumba ajira. Kwa sababu hao matapeli kama ambavyo nilikuwa nahoji hapa, lazima kidogo wamwambie tanguliza kitu ili uingie kwenye mfumo. Ni kweli serikali inakiri kwamba haiwezi kuajiri wasomi wote, lakini tunadhibiti vipi wahuni hawa ambao wanatumia mwanya huo huo wa serikali kushindwa kuajiri watu wote, kuwaumiza tena watu ambao wamekosa ajira?
Yep.
Umeona?
Ni jambo la lina pande mbili. Mosi ni kwamba na sisi kwenye utaratibu wa ajira zetu tuondoe Kutanguliza kitu.
Kwamba hata zile za mfumo wa kawaida.
Yani kuna kitu kama hicho, na ndio maana hawa wasomi sio kwamba hawaelewi, wanashindwa kujua ipi ni kweli, wanacheza sandakarawe. Yani kwamba okay, ngoja tufanye hivyo, kwa sababu hata zile za halali na zenyewe kuna watu wanaingia hapo katikati, makuadi sio wanaita marefari sio ni nini, ni kumegee pande, kuna wao wana namna fulani hivyo.
Okay.
Kwa unakuta ile ya mfumo wa serikali na hii ya kawaida huwezi kujua kwamba yupi ni tapeli. Wako watu walitoa, anasema mkono tupu haulambwi, watu wakatoa wakapata.
Ndio.
Ndio maana hata nao mkono kalambwa.
Mkono ukalambwa.
Ndio maana hata hii sasa wanaingia mkenge, kwa sababu hata zile ajira rasmi nazo zina watu katikati. Kwa hiyo mosi, ili tuweze kuwabaini kwamba yupi ni mlaghai, ni lazima ajira za mfumo rasmi ziwe wazi, zisiwe na hizi kona kona. Hapa tutawajua kabisa hawa ni wapigaji, hawa ni matapeli.
Na
Lakini sasa hivi mtapeli na wa uhalisia hujui.
sasa umenifungua jambo. Unajua kuna ndugu zangu ambao kwa mfano ajira zinapokuwa zinatangazwa pale, unamuona, unamsikia pia kwa maneno yake amejikatia tamaa. Sasa kwa kuomba na kupata tutakuwa sisi bwana, wapo wa kupata. Sasa unajiuliza, huyu mtu ana vigezo vyote, hebu kuangalia GPA yake kali nzuri kabisa.
Yuko vizuri ya.
Sasa mbona amejikatia tamaa kiasi sababu kwamba wakupata tutakuwa sisi, maana anawajua wakupata. Kumbe
Ame experience. Una sifa zote na nini. Niliwahi kuwapa simulizi moja kwamba labda mimi ningekuwa afisa wa magereza.
Ndio.
Niliwapa simulizi. Kigezo ambacho kila nikienda walikuwa wananiambia mimi ni mfupi. Lakini kuna wafupi zaidi yangu walikuwa wanapita pale.
Wako kule tayari.
Nikasema hawa ni warefu kiroho au
Ufupi wangu vipi wewe?
huu ufupi wangu mimi ni vipi? Sasa nikaja kugundua baadaye kwamba kumbe ufupi wangu mimi ni ndio huu, ndio nikagundua
Okay. Sasa mbona kujiongeza mapema unavyoambiwa mfupi?
Asikuelewa, nikajua mimi niliamini serikali kipindi hicho.
Wewe unajua ufupi wa kimo. Mbona yule andunje kuliko mimi.
Mbona wewe mfupi kabisa, ndunje tena kibonge.
Kumbe yule mrefu amekupita.
Kumbe ni mrefu bana. Kwa hiyo tutaendelea kupigwa kama hata hizi za rasmi hazitakuwa wazi, hazitakuwa na kona kona nyingi.
Sure. Sure.
Kwa tukifanya hivyo itakuwa rahisi wananchi ama waombaji wenyewe kujua mbona ajira zetu sisi haziko hivi, huyu mbona ananiambia hivi, hapa anapigwa hapa.
Hapa napigwa.
Lakini kama zenyewe hizi nazo ziko hivyo hivyo, kwa hatujui ipi ni ipi, acha tujaribu, tunapiga sandakarawe hapa.
Ndo hicho sasa.
Yeah.
Maana ndo maana nikawa nahoji jukumu la mamlaka. Maana mamlaka wao ndo watutoe kwenye huu utaratibu wa ili nipate, lazima niwe mrefu. Na urefu wenyewe sio huu ambao Mungu katupatia.
Sio urefu wa muonekano. Hii tatizo hili.
Ha, okay.
Hili ni tatizo kwa sababu kwenye issue za ajira, Shadrack, utakumbuka tulikuwa tunasema na haipingiki hata sasa, hata kama imepungua kwa kiasi kidogo sana.
Sawa sawa. Na. Ndio.
Yaani kama kwenu nyinyi aliyetangulia ni mwalimu kwa zamani hizo, uwe na uhakika wewe utakuwa ukoo wa walimu. Alafu kama aliyetanguliwa ni askari, basi ujue utakuwa ni ukoo wa kiaskari. Hiyo nayo sasa hivi imebadilika kidogo kwamba huwezi ukawa askari, ila mimi sina connection huko, kwa nitakusaidia kupata kazi mahala ambapo pengine wewe unapahitaji.
Ndio.
Kwa kama mimi ni askari, mimi nitakupa labda uende huko kwenye TRA, uende si wapi, najuana na kwenye mifumo.
Kwa sababu unajuana na wenzio.
Kwa ni mifumo ndio inayotupa shida kidogo.
Okay. Kwa hiyo sisi wengine twende wapi?
Nyinyi ambao ndo wapambanaji wa familia, ndo wa kwanza, ndo uchore njia.
Yaani wewe ndo utakao uchore njia.
Ndio hivyo sasa, ndio utaingia kupigwa, mwisho wa siku utanyanyuka, utatafuta tena, utampata Msamaria katika upigaji huo, utampata Msamaria, atakula lakini atakuunganisha.
Ambaye angalau hakuna kidogo. Hakuna. Hata kila sana amekupa kila ambacho kwa unanuia.
Angalau.
Sawa bwana.
Gazeti Uhuru wanaandika habari nyingine, Mkuchika Liundi waeleza faida za muungano. Habari pia utaisoma kwa uzuri zaidi ndani ya gazeti hili na imeandikwa kwa uzuri kabisa katika ukurasa wa pili wa gazeti Uhuru.
Hii ni ajenda endelevu kwamba kila tutakapokuwepo tutazungumzia muungano.
Yeah.
Yaani ukiona kitu kinazungumzwa kuna mambo mawili tu pia.
Ndio.
Ni kizuri sana kinahitaji kudumishwa, ama kinazungumzwa in negative way. Kwa lazima mje mzungumze, mtoe clarification ya kuondoa upotoshaji ambao pengine unazungumzwa katika njia isiyo itakia mema hali ya muungano. Kwa hiyo
Sasa hapo hapo kwenye hii ya kwanza ambayo umesema kwamba kinaweza kikawa kizuri sana kinazungumzwa. Wanufaika wakubwa wa muungano ni nani? Wananchi, sio? Wa hizi nchi huru mbili ambazo ziliungana tukapata nchi moja.
Walioungana.
Viongozi wao wako pale kuulinda tu muungano.
Naam.
Mbona kama wanaouzungumzia zaidi ni viongozi, sio wananchi?
Ndio wanaulinda.
Kwa njia hiyo wananchi wao wanasemaje?
Kwa sababu mwananchi mmoja anaweza akatoka, unajua tu, kama kuna ushawishi. Leo hii kwa mfano, si utakumbuka hapa kumekuwa na baadhi ya viongozi Zanzibar, lakini kwa upande wa vyama vingi vya upinzani hapa nchini kwetu, kwa upande wa bara, wamekuwa wakisema kwamba bara ndio ni kama inawapetipeti kuwabembeleza sana Wazanzibari kuendelea kuulinda muungano.
Upande wa pili ule.
Hii inaitwa ni ndoa, lakini inaonekana kati ya hawa wanandoa mmoja ni kama ana shida sana na ndoa yake, lakini mwingine ni kama hawezi kuishi bila mwenzie.
Mwenzie.
Umeona, kuna mmoja anaumia kwenye haya mapenzi. Sasa ndio wanasema sasa watu sasa wafunganishaji walioshikilia ndio wanasema hapana jamani, kuna faida kubwa.
Watu walioushikilia kuna faida. Hapo haya mambo ya kwamba mmepishana kauli haya tusiyazungumze. Tuzungumze jema kwamba uwepo wake umetupa watoto.
Uwepo wake jamani umeleta vitu gani? Naam.
Watoto ni baraka ya hii ndoa yetu.
Hakika.
Mbona mnazungumza kwamba usiku wamegombana?
Hayo ya kawaida kwenye ndoa lazima yatokee, lakini tunabudi kuendelea, tunarekebisha, mambo yanaendelea.
Sasa wao ndo wabeba maono.
Yeah. Wamebeba maono na ramani.
Kweli.
Msikiti wa kale unavyobeba historia ndefu ya Kizimkazi, tutasoma pia kwa uzuri zaidi. Ile tamasha ndio maandalizi yake. Nimemsikia bi mkubwa yupo kule.
Hivi kwa ile atakuwepo ile.
Lile huwa lazima ahudhurie. Siliko nyumbani lile.
Asa kwa lazima, kwa sababu liko nyumbani lazima wahudhurie.
Limeasisiwa wakati yeye ni rais. Kwa lipo kwa nguvu yake pale. Ni katika ndio utalii, tunahamasisha utalii, lakini pia kuenzi mambo fulani fulani.
Okay. Kwa ndo maandalizi eh?
Naona.
Umegoma kabisa kutoka kuchoma nyama ya mbuzi kule.
Sasa kwa nikimnukuu Omo,
Utachukua nafasi kweli.
tachukua nafasi kule, lakini pia ni kujitesa kwamba hakuna wachoma nyama kweli kule Zanzibar mpaka tutoke Songwe tukachome mbuzi kule.
Sasa
Na hiyo hela niliyochomea mbuzi sitaisha nauli tu na nini.
issue ni faida za muungano. Hizo faida za muungano.
Sasa wanufaisha walioko huko bana. Watu wa Tanga bana waende.
Waloko karibu wapite mkondo wa Nungwi.
Wako karibu wale. Habari nyingine, wanafunzi vipanga Samia Scholarship wapewa nondo. Bila shaka ni hili tumeanza kulizungumza tangu nafikiri Jumatatu. Watu 7 wasota majini saa 27 kunusuru uhai.
Bwana.
Ni watu 7 wakiwemo raia 4 wa Uholanzi wamenusurika kufa maji baada ya boti waliokuwa wakisafiria kutoka bandari dashi dashi hapo. Utasoma kwa uzuri zaidi bila shaka taarifa tulikuwa nayo hata jana pia.
Ni kutokea Ziwa Nyasa kule upande wa Ruvuma kule.
Ziwa Nyasa kule na Malawi.
Walikuwa wanakwenda nchi jirani.
Okay.
Masaa mengi kukaa kwenye maji masaa ya kutosha.
Yaani kama wakati wako bado ndio unaamini hapo sasa.
Yeah.
Kama wakati wako bado utaishi kwa namna yote ile, hata ukimezwa na samaki utaenda kutapikwa.
Sure.
Uhuru wanaandika hayo.
Juzi hapa tulikuwa na maafisa kutoka jeshi la zimamoto na uokoaji wilaya ya Momba, kupitia Tuzungumze hapa.
Okay. Ndio.
Tupigia story moja hiki unachosema kwamba kama si wakati wako si wakati wako tu. Anasema kulitokea dhoruba kwenye Ziwa Rukwa if I'm not mistaken.
Yeah.
Wao wamepigiwa simu kutoka DarEsSalaam makao kwenda kufanya uokoaji wapi?
Nakona.
Rukwa. Una imagine safari ya basi kutoka DarEsSalaam mpaka unafika Sumbawanga, baada ya hapo naanza kulitafuta ziwa. Lakini wamekuta mtu ambaye anasema kwamba amekaa almost siku 2 yupo tu anapambana na maji na wamemuokoa salama pale.
We.
Akasema kweli Mungu kama hajataka kukuita,
Yaani kama bado, kama kalenda yako inasoma you are living.
wewe bado utaishi.
Bado.
Bwana, Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza wanaandika mawasiliano ya serikali nguzo ya uongozi. Dr. Samia aendesha semina elekezi kwa mawaziri, manaibu waziri, makatibu wakuu Tanzania bara na visiwani. Tumesikia katika gazeti ambalo limepita kusema mawasiliano hapo Ndio kwamba huyu anatoka na hili, huyu anatoka na hili.
Yep. Kila mtu ana ufafanuzi wake.
Ama sema mawasiliano haya.
Ni hayo hayo, lakini hata kama mtatoka wengi wengi, lakini statement iwe ile ile.
Tubaki kwenye lengo.
Si yes, kwa mfano na mimi natolea mfano kwenye Chama cha Mapinduzi.
Kusiwe na ukinzani. Ndio.
Moja ya kitu ambacho sifurahishwi, ningekuwa mwanachama ama mfuasi wa hicho chama, ni hizi kauli za wana CCM nyingi nyingi zinakera.
Ndio.
Na
Zinakera ukiwa upande gani? Upande wao ama upande mwingine, ama ukiwa neutral?
sijui mimi zinanikera nikiwa wapi, lakini nikiwa upande ambao sifikiri kama niko upinzani wala kwao.
Upo katikati.
Niko hapa katikati hapa, labda sijui, labda kama nitakuwa UMD si UDP.
Ndio.
Lakini kwa sababu gani? Unapofikia hatua ya kukinzana ninyi kwa ninyi, mitazamo, tunakubali kutokukubaliana, lakini kwa kutumia nafasi ya taasisi yako tusemeje, sijui, kukanusha au sio kurekebisha kauli ya kiongozi, wakati mwingine amekuzidi.
Sahihi.
Umeona?
Tumeshuhudia hapa.
Yani amekuzidi pakubwa, yani pakubwa, yani amekuzidi umri, amekuzidi exposure, amekuzidi elimu, amekuzidi uzoefu ndani ya chama, unajitokea tu huko ulikotoka. Yani sijui, yani kuna wakati sasa tungebaki hapo kwamba sasa jamani tunaitana, inatoka statement ya pamoja kama chama kwamba bwana huyu sasa ameongea ni mwenyewe.
Ndio.
Sasa kwa kuwa wamefundishwa kushambulia, unajua kuna wakati mwingine umefundishwa kushambulia upinzani. Sasa ambapo jambo ambalo mlifikiri lingesemwa na upinzani likasemwa ndani yenu, mnajisahau, mnashambulia tena, kumbe wa kwetu sasa ndo mshashambulia.
Kuna video clip moja niliona watu watengeneza maudhui haya. Kwa tunasema hilo jambo kanikumbusha. Mkuu wa kikosi anazungumza kwa zile radio calls na mpambanaji. Namwambia unamuona huyu ambao umemweka kwenye target? Anasema namuona, anatumia binocular.
Yes.
Sasa kabla hajamaliza kusikiliza maelekezo ya mkuu, yeye alivyoambiwa tunamuona ambaye huyu yupo kwenye target, akalipua.
We.
Afu maelekezo ya mkuu yanakuja. Unajua zile haiwi kama hivi ana kwa ana, kwa hiyo ina delay kidogo.
Yes, ina delay kidogo, yeah.
Anamwambia mlinde sana, huyo ni mwanangu.
We.
Ashafyatua tayari, amemaliza.
What you will do.
Kwa hiyo kuna muda tulize ubongo kabla ukuja kutoka kusema jambo ama kulifanya jambo.
Yeah.
Mimi nimekuelewa, yani mkubwa amezungumza, si ndio?
Yeah.
Hapo unakuja unasiliba ile kauli ya mkubwa, unaidhoofisha.
Yeah. Yes. Naye kakutangulia. Yaani yuko mbele. Yaani kuna wakati mwingine unajua kukosea kwa baba si sana kukosea kwa mtoto.
Ndio.
Kwa baba akikosea mtoto hutakiwi kusema baba hapo umekosea wewe. Tulia kwanza.
Kuna namna ya kuongea mzee.
Kuna namna. Kuna namna. Lakini hicho ndio kitu ambacho nakiona ndani ya CCM kidogo maadili yake sijui, ukisoma kwenye katiba yao yako vizuri sana, lakini kwenye utekelezaji nafikiri.
Okay, sawa. Tuko hapa mpaka saa 4 kamili asubuhi. Dondoo za magazeti, baki na sisi.
Hii ni 92.1 Tunduma NLC FM Songwe.